Majina yangu Venus Victoria Magege. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha uzima na uwezo wa tukio iliyotokea. Hii ni sehemu ya jamii ambayo tunawasihi watu wote kuwatembelea, kuja kuishi nao, kuwapa chochote kitu. Hii sio tukio mpaka uwe na fedha nyingi. Ama nimejichanga changa nikaona kidogo nilicho nacho kwamba narudi na kwenye jamii nashiriki nao. Wamefurahi, jamii imefurahi na tumeendelea vizuri. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii, wadau, makampuni na taasisi mbalimbali ili waweze kujitokeza kuwahudumia watu hao. Lakini kuna watu wengine wapo majumbani, tuwasaidie, tuwashike mkono, au tujui kesho, kwa sababu hii ni mwendelezo wa maisha, kwa sababu tuko nao. Unaweza ukamsaidia, na tumeona kuna mwingine yupo bungeni, lakini mtu ni mlemavu asiyeongea. Sasa kesho inawezekana akawa ni huyu ambaye tumemsaidia leo na atasaidia pia wengine. Kwa hiyo jamii na isi tuongeze upendo kwa watu hawa ili wajifili kwamba na wenyewe ni sehemu ya jamii. Moja ambalo nimebaini kupitia tukio hili ni kwamba walimu wanajitahidi kufahamu hao watoto kwanza vipaji vyao, lakini pili, hao watoto bado wana mahitaji. Nimeona hapo kwamba kuna watu wanahitaji uniform, kwa mwalimu anatuambia bado kuna wengine magodoro, na bahati mbaya kuna wazazi wengine ukimpata mtoto kama hivi wanahisi kwamba ni laana au ukoo umekataa, au ukoo umeharibika, wanapoteza, wanamwacha, wanamtelekeza. Sasa lazima tuwasogelee ili waweze kutuambia mengi zaidi. Wazazi ambao wanaishi na watoto hawa, mimi nawapenda, nawafurahia, ila kwanza ukubali tatizo. Ili kulisolve tatizo ni kwanza lazima ulikubali tatizo. Ukishalikubali hilo tatizo ndio unaenda kulisolve. Wazazi tuwatoe watoto, tusiwafiche ndani, tuwatoe ili waweze kuwa nje. Inawezekana wakafanya vitu vikubwa, inawezekana. Lakini mwisho kabisa na ishukuru familia yangu, mama wa mtoto wangu amekuwa akinisupport, ananiambia fanya kitu, fanya, ikiwa ninawashirikisha watu wote niliowashirikisha 99% wote nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Victoria Martini Ng'ora, ni mwalimu wa shule ya msingi Utegi, kitengo cha elimu maalum. Nimespecialize kwa wanafunzi wasioona, lakini hapa shuleni kwetu tuna wanafunzi wengi wasiosikia ambao ni viziwi. Changamoto ziko mbalimbali hapa shuleni kuhusiana na ufundishaji wa hao wanafunzi. Hawa watoto wanapofika elimu madarasa kuanzia la tatu kuendelea, wanakuwa wanachanganyika elimu jumuishi. Sasa walimu wanakuwa ni hawajitoshelezi, maanake mwalimu wa kawaida anawasahau wale watoto, ila kama serikali ikisaidia kutuongezea walimu wa special, yani walimu wa elimu maalum, itasaidia kuwapa kubusti matokeo ya hao wanafunzi. Taaluma yao sio mbaya, kwa sababu tumehamasisha wasaidiane, yani mbinu ya ufundishaji ya Children Help Children, ina maana wanasaidiana wale ambao hawana changamoto na wenye changamoto wanasaidiana. Kuna mahitaji mengine mbalimbali ambayo tungependa kama wadau mbalimbali wa elimu na hata wadau wengine waweze kutusaidia. Watoto wetu hawa wana changamoto, mahali pa kulala hapajitoshelezi kwao, vitanda, magodoro bado ni changamoto. Ndio maana hata tunawachukua wanafunzi kulingana na mahitaji yaliyokuwepo hapa shuleni. Wanafunzi wako wengi, lakini hatuwezi kuwachukua kwa sababu ya mahitaji yaliyokuwepo wanaoyahitaji pale shuleni. Wazazi hawa watoto wanawaficha jamani, jamii tusaidiane, tushirikiane. Hawa watoto sio kwamba wamemkosea Mungu au wana changamoto nyingine mbalimbali kwamba wao kuzaliwa ni kosa, hapana. Wao wana mahitaji sawa na wanafunzi au na watoto wengine. Unapokuwa na watoto wa design kama hiyo kwenye familia, wasifichwe, wapelekwe sehemu husika, na watu kama sisi tunawasaidia na tunawapa elimu sawa na wengine. Kwa kweli tunamshukuru sana kaka yetu, lakini pia tunamwalika isiwe mwisho, iwe ni mwendelezo. Hata akiwa anaandalia event hata baada ya miezi mitatu, hawa watoto vitu vya hivi vya tofauti wanavifurahia sana. Hata ukiona mfano mzuri kwa leo watoto wamekula mpaka walimu tumeshangaa. Hawa wageni wanaokuja mbalimbali wanajisikia na wao kwamba kumbe na sisi tupo sehemu ya jamii.
Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, lakini Sehemu ya pili ni tumie nafasi hii kama mkuu wa shule kuwakaribisha katika shule hii ya msingi Utegi, ambayo ni shule inayotoa elimu jumuishi kwa wanafunzi wasio na mahitaji maalum na wenye mahitaji maalum. Hawa ni baadhi ya wanafunzi 42 tulionao kwa madarasa ya awali, la kwanza, la pili mpaka darasa la sita. Kwetu sisi ni faraja ujio wenu kuja kujumuika na sisi, lakini ni faraja zaidi kwa watoto hawa ambao wana mahitaji maalum. Na isiwe mwisho kwenu kufanya hivi. Watoto wanafarijika zaidi mnapokaa nao hivyo, wanaposikiliza, wanapowatazama. Kwao mnaacha kumbukumbu inayoishi kwenye akili zao na maisha yao. Watoto hawa sio wepesi wa kusahau. Mahitaji mengine madogo madogo huwa tunapokea kutoka kwa wahisani, wadau, mathalani magodoro wanayolalia, vitanda. Huwa wadau wamekuwa kila wakitutembelea kuna alama wanaiacha.
Tumekuja kwa ajili ya wazo la mwenzetu au mawazo ya wenzetu kuja kuwasalimia watoto wetu, maana ni kweli sote ni wazazi, na kama mzazi lazima uguswe na hali yoyote ambayo mwenzako anaweza akakupa wazo. Hawa watoto kweli ni wetu sote, na tunapenda kusema wazo hili lisiishie Utegi shule ya msingi. Tunaweza tukaandaa hata kwa watu wengine wa jamii tofauti tofauti, hata watu wazima wenye mahitaji maalum wapo. Kwa hiyo pia tutaendelea kwenda kuwaona na kuwafikia pale Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha. Nipo Tarime, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Tarime, kwa maana ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwaona watoto wa wanawake wenzetu na watoto wa waume zetu, sababu haiko mwanamke akapata mtoto bila mwanamume. Kwa hiyo sote hapa tuliopo hapo kwa jinsia zote mbili, hawa ni watoto wetu. Leo kweli tumekuja kula nao chakula tu, lakini wakati mwingine tukija tujiandae tukiwa na kutambua mahitaji yao. Hao watoto walipo wanahitaji uniform. Yaani nilipofika tu hapa mimi nimeona kwamba wanahitaji uniform. Ni hitaji la msingi sana ili wawe wanapata nguo za kubadilisha. Kwa hiyo kwa leo tulivyokuja tumetambua changamoto za watoto wetu. Hata kama tutakuja kula, mwalimu hapa amesema wakati mwingine hata magodoro yao ya kulalia unaweza ukaja hata na mawili, si tayari atabadilisha lile lililochoka zaidi. Kwa hiyo tunaenda namna hiyo, sio lazima tuwe na mamilioni ndio tuweze kufanikisha hili.
Ni kitu kizuri sana. Hii picha ni picha nzuri ambayo inatukumbusha sisi jamii kuto kunyanyapaa watu. Kuna watu wengine akiona watoto kama hawa anaona ni shida kukaa nao au kushare nao chakula, lakini tukienda mbali tunakumbuka kwamba sisi ni wazazi. Mzazi huwezi ukanyanyapaa hata kama ni mtoto wako yukoje au baba yako yukoje au mama yako yukoje. Kwa kweli hichi kitendo mlichokifanya ni kitendo kizuri sana, kinatuonyesha kwamba jamii ni namna gani tunatakiwa kuishi na watoto wa namna hii. Jamani, nawapenda sana Rorya. Mdogo wangu Magege, umefanya kitendo kikubwa ambacho kwa mtu mwingine utakiona ni kidogo, lakini mbingu zimeshuhudia kwamba ni kitendo kikubwa sana sana sana.
Kiukweli hili ni jambo la kuigwa, si wenyewe tumeguswa. Mimi alivyokuja akanipa hii, akuletea wazo, alikuja akanishirikisha kuna ABC, si tushazoea kufanya yetu huko mtaani, akasema kwa nini tusiwafikie na hawa vijana wetu? Kaambia basi haina shida. Kwa namna ya pekee sisi tunapenda kumshukuru Bwana Magege, kaja na wazo kwenye hili, kwenye vikao vyetu vile, nikiwa na vijana wenzangu kule, na hisi tutalifanya mwendelezo kila baada labda ya mwezi mmoja au miezi mitatu au hata baada ya miezi miwili, katikati hapo tukiachana vile vikao vyetu, tutakuwa tunafanya na hiki kikao pia. Ili swala tulirudie, tutalirudia mara kwa mara, na tutakapoalika tunaomba mje wadau mbalimbali.
Sina cha kusema zaidi kwa Magege, lakini naweza kusema kwamba maombi yangu kwake yanaweza yakawa ni ufunguzi wa wengine kuweza kufanya ile ambalo limejitokeza siku ya leo.
Kwa majina naitwa Rosemary Ibrahim aka Mama Rita, fundi wa kushona nguo. Kwa siku ya leo nina furaha kubwa kwa sababu nimekuja kutembelea watoto wangu.
Nimefurahi sana kupata mwaliko wa Magege, na siku nyingine nitafanya na mimi juu chini nije niwatembelee watoto wangu. Jamani, Mungu amzidishie Magege kwa tukio ile alilofanya, iwe ni funzo kwetu sisi, na siku nyingine tujipange na sisi tuwazidi kuwatendea watoto hivi kama Magege alivyowatendea.